Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Taarifa kutokea katika ukurasa wa Instagram wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa hiyo inasema kuwa moja ya basi lililokuwa limewabeba waheshimiwa wabunge wanaoelekea kwenye mashindano ya michezo ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki limepata ajali ya kugongana la lori la mizigo maeneo ya Mbande Kongwa asubuhi hii. Majeruhi wa ajali hiyo wamekimbizwa hospitali ya Uhuru na hospitali ya Benjamin Mkapa za mkoani Dodoma. Tutaendelea kukujuza taarifa za kina kuhusiana na ajali hii ambayo imewapata wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SACP George Katabazi anathibitisha kutokea kwa ajali hii.
Hii ajali imetokea leo tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2024 majira ya saa 2 za asubuhi katika barabara kuu ya Dodoma Morogoro, maeneo ya Mbande, eneo yuko wilaya ya Kongwa mkoa wa Dodoma. Na ni kwamba inahusisha gari basi ya kampuni ya Shabiby ambayo ilikuwa imebeba wabunge au na maofisa wa bunge kugongana na gari lori ambalo lilikuwa likitokea ya Morogoro kuja Dodoma. Na kikubwa chanzo cha ajali hiyo ni kwamba dereva wa basi hilo la Shabiby ambalo lilikuwa imebeba wabunge na maofisa wengine wabunge kutochukua tahadhari, ni uzembe kutochukua tahadhari wakati wa akipishana na gari, akitaka kulipisha gari lililokuwa mbele yake, hivyo kugongana na lori hilo. Na ajali hiyo imesababisha majeruhi. Mpaka sasa tuna majeruhi wapatao 13 kwa taarifa tulizopo za awali, na kati yao wabunge ni 10 na maofisa wengine wabunge wawili pamoja na dereva. Dereva tunamshikilia kwa sababu yeye ndiyo aliyesababisha hiyo ajali, kwa maana hakuchukua tahadhari. Jumla ya majeruhi mpaka sasa hivi ni 19 kwa taarifa za awali ambazo tumezipata, lakini kwa kati ya hao wabunge ni 16, maofisa wabunge wawili pamoja na dereva. Kwa hiyo jumla yao ni 19, lakini wanaendelea vizuri na matibabu.
Na wote wapo katika hospitali moja ya Benjamin Mkapa au wapo wengine kwenye hospitali ya Uhuru?
Wengine wako hospitali ya Uhuru, wengine wako hospitali ya Benjamin Mkapa pamoja na Dodoma. Kwa upande wa Benjamin Mkapa wapo majeruhi watatu, kwa maana mpaka sasa hivi kwa kuna wabunge 6, lakini na maofisa au wabunge wawili, lakini wengine wabunge wengine wako kwenye hospitali ya Chamwino, hospitali ya Uhuru ya Chamwino pamoja na Dodoma. Wito wangu ni kwamba wazingatie sheria za usalama barabarani ili kuweza kuepusha hizi ajali, kwa sababu ajali hizi mara nyingi zinasababisha vifo pamoja na majeruhi na uharibifu wa vyombo. Kwa hiyo wito wangu kwamba wazingatie sheria za usalama barabarani, wasiendeshe kwa mazoea, bali wazingatie sheria za usalama barabarani. Na si jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, kwa kweli hatutamuonea mtu muhali, hatutamfumbia mtu macho kwa atakayeendesha gari au chombo chochote cha moto bila kuzingatia sheria za usalama barabarani.
Kwa update mbalimbali kaa karibu na UhondoTV, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.